Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Utaipenda TV? Langu jina naitwa Official Crazy Mloma Basoka. So na leo nimeamua nitembelee tena mitaa ya Missouri. Nikutana na piskali fulani kama unavyoiona hapo imewaka juu chini. So na leo nitaanza naye drip check, na kwa wasiomfahamu kwa majina atakwenda kujitambulisha mwenyewe, anaitwa nani, anafanya kazi gani, huwa anajihusisha na nini. Ududu. Nifuate mwanzo mwisho uzidi kuenjoy na Utaipenda TV. Oi, vipi?
Poa,
Kwanza umependeza sana.
asante sana.
Wana watazamaji wa Utaipenda TV, kwa wale wasiokufahamu wangependa ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Jina langu hii ni Mapendo, but Instagram ukitaka kunipata ni Damape.
E bwana Mapendo, kwa hapa Missouri, kwa kazi gani tu hizi za kawaida huwa unajihusisha nazo?
Kazi ya mkampani tofauti na Justina ingine.
E bwana, siku chache nyuma niliwahi kuona wewe naye unahusika kwa yale mambo ya kuposti itakuwa kwenye showcase yangu, nadhani umenipata mambo ya TikTok, kuuzisha vitu kwa TikTok.
Oh.
Hivi aliyokupa ile idea ya kwanza vile alikuwa ni nani?
Mi mwenyewe nilipimaga, mi kupima nikaona ina work, but for sure it's not like naitaka ile kazi, but I have to do it. Yeah, so ni vya kupromote, wakikutumia you have to promote na kinabaki kuwa chako.
Na ni faida zipi nyewe watu ambao mnakuwa naweka vitu kwenye mashowcase yenu mnakuwa mnazipata sana?
Wakinunua kupitia showcase yangu nitapata hela. Yeah.
Kwa mbio mbio wewe mna make shilingi ngapi hivi? Maana unajua ile ni kazi ya mtu mwenye anakuwa like anataka kuolewa. Mtu hawezi penda mke wangu akuwe anafanya vile. Kuna kauli zinakuwa zinatoka eti mimi mke wangu akuwe anaingia ingia, akuwe rekodi vitu kwenye TikTok eti kusema niweke eti weka vitu kushowcase iko hapo kushowcase yangu. Inaonekana kama wale wadada ambao wanafanya vitu kama vile huwa hawatulii.
I don't think so because kuna wengine wanaume wao wanataka hivyo kwa sababu ile ni business kama business zingine tu. You can make money kupitia business, unaona. So wanaume wanabidi tu watusupport.
Kwa mbio mbio wewe huwa unaingiza shilingi ngapi kwa ile kazi yako?
Ina depend na wangapi ambao umenunua. Yeah.
Inaweza ikafika 200 kama watu wakinunua wengi hivi.
Wakinunua wengi inaweza fika hata kuma 500. Wengi wakinunua wengi ya inaweza fika yani.
Sasa wewe una kitu gani kwanza cha kuambia wale watu ambao wanakuwa wanawachafua kwa kusema nyewe ambao mnakuwa mnafanya zile kazi huwa mtulii, mnakuwa na tabia za ovyo ovyo, unaweza ukawaambia nini?
Wao waseme hivyo, ila sisi wenzao tuna make money. Hatujali na maneno yao hata kidogo.
Oh, guys, kama unavyosikia nyewe mnakuwa mnawasema vibaya wale watu ambao wanakuwa wanauzisha vitu vyao kwenye ma TikTok, lakini yeye hajali, yuko za cha muhimu ana make money. Eh bwana Mapendo, mimi ningetaka kwanza tuanze na drip check yako, umejipangaje leo ukitaka kutoka huwa unazingatia nini? Eh bwana, mimi nataka nianze chini. Hiki kiatu shilingi ngapi hichi?
Wanaojua hiki kiatu nani Shein inanunua cheap tu. Inaweza fika hata kwa dola 10. Mimi sikuwagi so expensive like that.
Uko zako cheap.
Niko zangu cheap. I can't lie.
Something like that.
So yeah.
Na hichi sijui anahitaji hii.
Hii hapa 15, hii hapa inaweza kuwa kama 10 tu. Mimi sina hela
Ulizinunua wapi?
Shein.
Shein.
Yeah.
Kwa wewe ni mtu wa Shein.
Nanunuaga sometimes. It's not everything you have to buy on Shein.
Na vipi wigi ni nywele zako au ni wigi tu kabisa?
Ni wigi.
Na imekukosti shilingi ngapi?
Hii wigi nilinunua nani 180.
180 kisa nywele tu hiyo. Alafu tena show ya kwako.
Yeah. Yes.
Sasa ukivaa wigi kama hivi ni kitu gani wewe unajifeel au inakuwa na kuongezea nini sana?
Kwanza wigi ni kitu, yani tuseme uwe namtoa mtu kwa ukikutana mzuri lazima wigi itakutoa. You know.
Kwa hiyo ukivaa wigi mtu huwa anapendeza sana.
Ah, wewe unapendeza, wewe unanionaje?
Ududu.
Asante.
120 na 80 ndio ulitoa.
80. Yeah.
Yeah.
Tena hii wigi nilichunga sio ya right now because right now vitu vishashuka bei sana. Iko na muda mrefu hii wigi.
Kwa hiyo sasa wewe wigi ikifanya muda gani unaona tu?
So nilikuwa tu siweki. Nikiona imeharibika natupa.
So kuna question moja nataka ni ask kuhusiana na mambo ya wigi. Hivi wanawake kwanza kwa kutoka watu wameanza kununua mawigi, huwa mnazitupa au mnakuwa mnakaa tu na hizo hizo? Maana sielewagi.
Na kuvaa wigi mara moja sio ndo unaitupa, hapana. Unaweza ivaa mara moja na ikawa bado iko fresh, unaweza ivaa tena. Ukiona sasa inaanza haribika, unabidi tu utupe kwa sababu ukivaa haitaonekana sawa tena.
Sasa inakuwa inabidi wigi uivae mara ngapi hadi iwe imeharibika na utupe kabisa?
No, ina depend na dawa mtu anachunga vitu vyake yani.
Ya kama uko unachunga wigi yako sawa, yani ukitoa kichwani unaiosha, unaiweka nani kabati, ya itakaa sawa.
Na vipi makeup? Nani kakuzingatia makeup?
Jambo. Makeup mimi mwenyewe kwa sababu huwa napenda kutoka na yani nikitoka nje niwe nimependeza.
Wadudu sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme piga kalikile basi ya chini juu umetoka shingapi leo hapa? Imeanguka shingapi hapa?
10, 15, 10. Wait.
Ulisema hii 10 kiato
Ni 5, 35,
180.
180.
Guys, anajua sana. Ududu sana. Bana Mapendo bana. Kwa hapa Missouri una muda gani?
Miaka 7 right now.
Miaka 7. Toka Afrika yani umefikia hapa hapa.
Yeah, hapa hapa si kwa state wala wapi.
Na ni tabia zipi za wanaume wapo wao uzipendaji kabisa?
Sio wote ambao wanakaa vibaya. Naweza nikawaza, sorry. You know, Kiswahili sio lugha yangu.
Yeah.
So, naweza nikawaongelea vibaya, kumbe sio wote ambao wako hivyo. You know? So, mimi naweza nikasema waache tu kuchezea wanawake, watulie.
Kwa hiyo wanaume wa hapa Missouri wao wanachezea sana wanawake.
Sijui kama wanachezeaga, but I'm pretty sure wanachezea wanawake wa hapa sana.
Wewe ushachezewa na wangapi?
Mimi sijachezewa hapa mimi.
Sasa ulijuaje kama wanachezea?
Kwa sababu naonaga, nakuaga naona pia napataga malalamiko sana, like wanatesa watoto wa watu sana.
Hey guys, kuna mwanamke mmoja alikujaga akakulalamikia kwamba yeye anateswa na wanaume wa hapa kesi.
Niko nakwambia kuna mwanamke ambaye alikia kuniambia ati niko na date na mtu fulani, huyo mtu fulani kumbe ako na mwanamke mwingine out of state. Kwa hiyo unaona hiyo inaumaga yani, hata kama like una cheat, don't show it, you know, usimuoneshe mwanamke wako kama una cheat. So unakuja date na mwanamke wa hapo, unaenda tena state. That's me like hapa hapa mko na bachezea bakule ndio unawaweka wa samani sana.
Wewe ukiolewa mali yako unakadiria mzazi wako anaweza akaomba shingapi kulingana na uzuri wako?
Mi sijui. Mi sijui actually.
Si ndio ujaribu angalie uunganishe sasa uzuri wako na mali yako inaweza ikafika shingapi. Kama wewe ni wa 2K unaweza ukasema inadhani itakuwa ni 2K tu, mzee wangu anapashwa hiyo ni faida.
Naweza nikasema uzuri sio kitu kwenye ndoa, unasikia? Unaweza kuta mwanamke ni mbaya na akaolewa ila za mingi kabisa.
Sasa wewe unasema uzuri sio kitu kwenye ndoa, wewe una experience ya ndoa.
Yaani tuseme uzuri sio kitu, yani uzuri sio kitu, yani sio kitu cha kumfanya mtu aolewe tuseme. Tabia ya mtu ndio inafanyaga mtu aolewe, na pia kama ana tabia ya kumpendeza mwanaume wake, ya lazima ataolewa.
Kwa hiyo uzuri sio kitu cha kumfanya mwanamke aolewe. Kwa wale ambao wanaolewa wanaolewa kwa sababu ya tabia tu, sio sura nini.
Yeah. Siwezi sema hivyo, na kama mpaka ameoa mwanamke amemridhia na tabia yake na uzuri wake, basi naendaga hiyo.
Sasa wewe kwa sura na tabia wewe uko wapi?
Mimi nimesema mimi sijui.
Mimi na si ndio hivyo, kwa sura na tabia wewe uko wapi?
Vyote niko vyote.
Guys, nimemuuliza kwa sura ya tabia, amesema yeye yuko wapi? Yuko kwa vyote. Wala huyu anaitwa nani tena jina?
Dama pia.
Anaitwa Dama Peku from KC, ni dada fulani ameona kama ametokelezea, ni busy sana. Eh bwana Mapendo, kuna mtu aliwahi kuniambia, kunionyesha picha yako na like ulikuwa umeng'ara sana kwenye ile picha, na akaniambia huyu mdada umuone hivi gisi yuko hapa, lakini ukikutana naye live yuko different na gisi yako hapa kwenye picha. Hivi kwa nini wewe unapenda sana kutumia nani filter sana?
Kwanza cha kwanza watu wanabidi wajue filter huwa haimtoi mtu mwenye ana mzuri, unaona?
Yeah.
Ukikutana kwa mzuri filter inakutoa, unasikia? Na kama yeye ameona niko different from the picture, ni maono yake, lakini kuna wengine wanakujaga wanaona niko sawa sawa na picha yangu. Yes, kila mtu na experience yake.
Kwa hiyo unaweza ukamwambia nini yule kijana aliyeniambia wewe umbea?
Naweza nikamwambia aendelee.
Na sio yeye tu, wa vijana wengi wanasemaga ye wala mbomona bibi picha ukienda live anakuwa yuko different sana na gisi yako.
Mimi sijawahi kusikia hayo mimi.
E bwana Mapendo, ni tukio lipi ambalo ushawahi kupigwa kwenye mapenzi hadi ukahisi utokuja kupenda tena?
Kuna.
Kwa hiyo hujawahi kudate?
Nishagawahi.
Kwa hiyo kwenye kudate kwako kote hujawahi kupigwa tukio?
Niliwahi kupigwa tukio na nikaona tu ni vitu vya kawaida.
Nilikuwa ni tukio lipi ile?
Sasa tukio.
Tukio li si ndio
Mambo yangu sitaki kuyaongelea hapa.
funguka kidogo basi.
Yako.
Hautaki kutuambia?
Ah, sitaki.
Yaani kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kuingia kwenye mapenzi?
Naweza nikasema inalingana na tabia ya mwanaume ambaye alitaka kunitongoza.
Hadi sasa hivi umeshapita na wanaume wangapi?
Sijapita na mwanaume yoyote.
Hujapita na mwanaume yoyote? Kwa hiyo wewe bado bikra ni?
Mimi sisemi hivyo, mimi naweza pita na mwanaume aje kwani?
Yaani kudate, ushadate na wanaume wangapi toka uanze kudate?
Oh, kudate. Unajua kuna ile kudate, una date na unaachana bila kufanya chochote, right? Na kuna ile nyingine mlikuwa mna date na mko serious, mkatokea kufanya vitu ambavyo hamkutegemea kama vitatokea huko mbeleni, kama yani hamkutegemea kama vitatokea au huko mbeleni mtakuja achana yani. Huwa inatokea, inakuwa tu ni kupenda, inakuwa eti ni kwa sababu ya kupita nini, no.
Kwa hiyo ushapita na wangapi kwa wote ambao mlitokea mkapendana na mkakuja kuachana kwa sababu ya matatizo fulani?
Ah, mimi siwezi sema hiyo.
Huwezi ukasema hiyo ni wengi guys, ni wengi.
Hapana, hapana.
Wakiwa wangapi wanaweza waka kama watano.
Siwezi sema.
Yaani inamaanisha hawezi sema ni wengi sana.
Hapana.
Angekuwa mmoja si ungesema?
No, nisingesema yani. Hata akikuwa nani nisingemtaja. Nisinge.
Na ni mwanaume yupi au wa tabia ipi uwezi ukadeti naye? Na ni yupi ambaye unapendaga huwa unadeti naye, wanaume wa aina gani?
Mwanaume kupenda social media sipendagi. Japokuwa mimi nakuaga social media, sipendagi mwanaume social media.
Social media, lakini haumpendi mwanaume wa social media.
Mimi sikuagi social media sana ukiniangalia. Yani wewe Instagram yangu utakuta picha hata pale kubayo hautakuta picha hata moja. Sikuagi social media sana, ni vile tu TikTok inakuwa nifanya ni post yani.
Uwajibike kazi.
Ehe. So mimi sikuagi mtu wa social media sana. Ukiona mimi na post ni story tu itavutika after 24 hours, unaona. Lakini mwanaume mimi wa social media wa kupenda ufamous, yani anajikuta ndio na huwa mimi siwapendi, yani naona kama wananikera.
Sasa wewe upendi mwanaume wa social media wakati wewe mwenyewe unafanya vitu vya social media. Kwa nini msiwe tu na mkaendeleza yale mambo yenu?
No, unajua kuna wale wanaweza kuwa social media wakianza toka na wewe wanaacha yani. Lakini kuna wale wengine unaweza kuwa na date nao, yani wanafanya vitu ili kushow off. Mkishika picha naye anaposti ili aonyeshe kama ana date na mtu fulani au aonyeshe kama ana date na mtu mzuri sana tuseme. Kuna wao wanaume wa hivyo, lakini wanaume wanatofautiana. Yeah.
Sasa wewe ni unapendaga mapenzi yako yawe private au public?
Ina depend na nani, na vibe tutakuwa emo. Ikitokea eti amekuwa public, basi imetokea hivyo.
Lakini zaidi sana unapendelea mapenzi yako yawe public au yawe private?
Ah, zaidi sana napendaka hiyo private ili mwisho wa siku tuke surprise watu. Yeah.
Kuna mtu ananiambia kwamba ukiweka mapenzi private hiyo inasababisha kama mwanaume kuchiti sana nini au mwanamke kuchiti. Hiyo nayo kwa upande wako iko vipi?
Sidhani kama ni kweli kuweka mapenzi private eti mtu anachitigi. I don't think kama it's true.
Sema mapendo yuko sawa bwana. Mapendo amejipanga eti. Wala wewe kipindi sasa hivi una date au uko single?
Niko kwenye mahusiano.
Na nani huyo?
Ah, na mpenzi wangu.
Mshakuwa na muda gani?
Siwezi nikawaambia, ni siri yangu mimi na Mungu wangu.
Bwana, kwa hiyo mpenzi wako bwana, sisi tunataka tumtete kidogo. Ni tabia zipi wao zipendi kwake?
Ah, mimi
Akiona hapa ajue, kumbe bibi wangu hapendi zile tabia.
na mpenzi wangu ni mtu mzuri sana, nishakaa naye tunajuana, so huwa anakuwa afanya vitu, afanyagi vitu vya kunikwaza yani, anakuwa na make sure asinikere. Yeah.
Kwa jina kukera wewe mpenzi wako.
Na kwagi.
Mlikutana naye wapi? Msibani, kwenye sherehe au wapi? Kwa sababu unajua kuna wanawake wengi wao wanakutana na wanaume zao msibani siku hizi. Unajua kuna kauli zinaongeleka kama wanawake wengi wanaenda msibani kutafuta wanaume.
Hatukukutana msibani wala sherehe.
Mlikutana wapi nyinyi naye?
Ni social media tu.
Oh, ku TikTok ndio mlikutana huko.
Na kwanza boyfriend wangu kwa kina TikTok kwenye simu yake.
Wapi? Instagram?
Hakuwagi.
Lakini Instagram anayo.
Ah, tuseme nilimjuaka kupitia rafiki yangu fulani. Basi.
Sasa vipi kwa gina na TikTok kwa sheria?
Hakuwagi na TikTok.
Vipi kwa wale wanaume ambao wana use TikTok, unahisi wanakosea au vipi?
Ah, kwanza mpenzi wangu ni mtu wa kudharau vitu. Huwa anaona TikTok ni mtandao wa kike, yani mtandao wa wanawake.
Kwa hiyo sisi ambao tunatumia TikTok sisi ni wanawake.
Maybe utajuaje?
Kakako naye anatumia TikTok ujue.
Kaka yangu mimi.
Yeah, anatumia TikTok.
Eh, ni vyake sasa, kama anapenda ajiunge na sisi basi.
Do.
Eh.
Guys, kumbe si ambao tunatumiaga TikTok eti sisi ni wanawake. Ja, umekubali na nyinyi wanawake, wanaume wenzangu, umekubali kutumia TikTok ni mtandao wa wanawake. Eti ukiwa unatumia TikTok wewe ni mwanamke. Da, sema Mapendo na maneno jamani. Eh bwana, sasa Mapendo, kuna kauli fulani ya mdada fulani nilifanya naye interview hapo nyuma, alisema kwamba wanawake wa KC huwa wanatoa maujauzito. Kuna muda unaweza ukamwona yuko mimba na kuna muda unamwona hayuko mimba. Na tena kuna muda mwingine unaweza ukamwona yani ni mtu ambaye wanachezea chezea wanaume sana, so inakuwa it makes sense like kama vitu kama na hivyo yani. Kwa wewe kwa upande wako kwanza, kwa kusema kwamba wanawake wapo wanatoa mamimba sana, hii ni true au ushagawahi kuona mwanamke yoyote hapa KC anatoa mimba?
Ah, kwanza hiyo interview mimi nimeiona, yaani siwezi nikamlaumu venye alisema eti ni vibaya, hapana. Lakini kwenye maziwa hapa alikosea. Kama unavyoniona mimi niko na kifua kikubwa lakini sijawahi kutoa mimba. Unaona? Maziwa nakaa tu kifua cha mtu. Pia kutoa mimba ni mtu mwenyewe akijitakia kutoa mimba anatoa. Unasikia? Na kama huwa wanawaona na mamimba wanatoa, ni ridhaa yao. Wao wanapuuzia tu, kila mtu na maamuzi yake.
Na akaja na kauli fulani ya kusema kwamba wana like ukiwa una eti wanawake wa hapa KC wananuka vikwapa, huwa watumii deodorant, pia waendage na chooni na maji, huwa wafui chupi zao. Wewe kwa upande wako vipi?
Hivi wewe unanisikia mimi hapa nanuka?
Mimi nauliza, mimi hata nikisikia mimi siwezi nikasema.
Sema kwa kweli.
Eh?
Mimi nanuka.
Mimi nasikia perfume fulani hivi, si umenunua shilingi ngapi?
Ehe. Mwanamke kwa inabidi anukie harufu nzuri cha kwanza. Kama wewe anakutana na watu ambao wananukaga ni wao. Kwanza mwanamke anajielewa, huwa anajisafisha tu. Niseme hivi. Mwanamke anajielewa atajisafisha muda wote huo.
Kwa hiyo unaweza kumwambia nini yule mwanamke ambaye huwa anajiachaacha tu hapa KC? Cause amewataja wanawake, sema wanawake wote wa hapa mwe mnajisafisha, hajataja jina la mtu ila amegusia kwa wanawake wote wa hapa KC, mwe mnajisafisha, mnawasumbua sana na maarufu.
Niliona hiyo interview.
Unaweza ukamwambia nini au yeye aliongea ile kauli? Ile kauli iko sahihi kwa upande wako au haiko sahihi?
Niliona kama amewatusi sana. Yaani hakufanya jambo jema, lakini angeongea kupitia, yaani angeongea kwa mfano, sio kusema wenzake vile. Kwa mfano, ya kwa sababu kuna kwa tokea muda mtu naye ananukaga. Yeye naye pale vile anaweza kuwa anasema hivyo kwa sababu mlikutana tu nje. Maybe yeye naye kwao huwa anatoa harufu, utajuaje? Yeah, utajuaje? So alitumia kauli mbaya, angesema tu yeah, na washauri tu wanawake wenzangu wao wanatumia perfume.
Na ni tabia zipi au ni hali ipi ya wanawake wapo wao huipendi?
Basi. Mimi siwezi sema eti nawachukia, lakini muwe na ushirikiano, msikalie eti mnakaa mnamsengenya mtu, mara mnafanya hivi, mnatukana wenzenu, sio poa. Sio poa kusema ukweli, maana wanawake wa hapa huwa wana tabia moja, yani ukipata matatizo wao ndo wanafurahi. Au ukifanya something wrong, wao watakwambia umefanya something wrong, watakucheka, you know? That is how wanawake hapa wanakuaga, lakini wanapaswa wao wanawatia wenzao kwenye njia sahihi ili wawe wana nani, wananyoka.
Oh, na ni kitu gani ambacho ungependa kushauria watu cha mwisho?
Mimi sina cha kuwashauri, mimi nawapenda tu, muendelee kutufuatilia basi.
Neno moja kwa Utaipenda TV.
Yeah, subscribe, like and comment, share kwa marafiki zako. Thank you.
Na ongea neno moja kwangu mimi mtangazaji.
Endelea kutangaza.
Guys, ilikuwa ni ududu sana. Huyo alikuwa ni Mapendo from KC.
Kuwa nami Crazy Rich Mlomo wa Basoka Badi Moy. Eh bwana, kama huja subscribe fanya kama una subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku na kila dakika. Big up sana kwa wale ambao wamepoteza muda wako kututazama hapo, na nichukue nafasi hii bwana kuwajulisha kuhusu show ya Fighter. Ni tarehe 31 Mei, yani mwezi huu, na kama hujachukua ticket fanya kututext inbox kwenye bio yetu pale, tumeweka namba zetu, tumeweka kila kitu chetu. Pia unaweza ukatutext inbox ili ujipatie ticket. VIP bana ni $80 tu. Najua haiwezi kukushinda kwa wewe ambao unafanya kazi, $80 haiwezi kukushinda. Kapo ni 100. Eh bwana, 100 bro, unashinda kwenda demo wako hata mkaenjoy pale nini, kutakuwa wasanii wengi pale, bila kusahau sisi tutakuwepo pale. Najua watu wengi watakuwepo pale. Big up sana. Na regular nilikuwa nimesahau, regular aliweka kama ni $40 hivi kama sikosei, kwa sababu sina ile manani hapo iko ndani. Kwa hiyo kama hujachukua inabidi uchukue mapema ili uende kuenjoy mapema. Itakuwa pale Bowling Green, Kentucky.